Wana wa Mungu, mmoja ya eneo ambalo ni very difficult, very difficult, very technique ni eneo la ndoto kwenye maisha ya watu.
One of the difficult areas, area of dream.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is like a realm and every one of us has that realm. You possess it. Kila mmoja anamiliki ulimwengu wake kwenye ulimwengu wa ndoto. Lakini changamoto kubwa sana kwa sababu hatukupata elimu sahihi, magonjwa mengi ambayo watu wamebeba siku hizi, magonjwa hata ukimwi, magonjwa ya ukimwi kama hayo, magonjwa ya pressure, magonjwa ya nini, ameletwa kwenye ndoto.
Many diseases come from the dreams.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hataki nyingi zinazokuja kwenye maisha yako, unajikuta mambo mengi yanayumba. Attacks. Unaposema attack maana yake mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Mengi yanapitia kwenye ndoto.
Many attacks come from the dreams.
Kuna mtu ananielewa ninachozungumza?
Amen.
Do you understand?
Sasa you have to know how to manage that area.
Takiwa kujua jinsi ya ku.
And you are supposed to be matured enough as a Christian to maintain, to make sure that you control the area, the dreamland of yours. Yaani uhakikishe kwamba unaweza kumiliki lile eneo.
Amen.
Unatakiwa ufike sehemu ambako na advance, ambako sio lazima wote, but you can hear God.
Amen.
Primarily there is no way, hata kama ambaye hajaokoka anaota. Tofauti yetu na wao ni hivi, ni kwamba Mungu na wote wenye mwili, sawa? Lakini kinachokuja ni kwamba anaota lakini hajui anafanya nini. Wewe unaye Roho Mtakatifu anakupa neema ya kutafsiri, kujua nifanye nini. Haleluya.
Amen.
Leo sitazungumza ziko za shetani, ziko za namna gani, no. I will speak only one. Nazungumza hatari zake, vihatarishi vyake, namna gani ya kugundua na kukupa namna ya kuprevent, yani kujicounter mwenyewe. Ukiamka asubuhi usisubiri mpaka mashambulizi yanatokea, mpaka vitokee manifest. You treat yourself, unahakikisha kwamba umekizuilia kisitokee chochote.
Yes.
Lakini kabla sijaanza kusema huko, let me read the words. Lazima tusome andiko linaloonyesha hivi vitu viko kwenye Biblia. Naomba ufungue na mimi kitabu cha, tafungua Agano la Kale na tafuja kufungua Agano Jipya tena. Fungua kitabu cha, though sikulazimishi, sikuna mimi ninachotafuta kudeal navyo ni we need as a church to graduate. Tutoke kwenye ile eneo, sio sehemu ya sahihi ya kusema tumsikie Mungu kwenye eneo hili hapa. Sawa?
Yes.
Kwa sababu nyakati hizi kiukweli Mungu azungumze na sisi sana kwenye ndoto kama agano hili tulionalo la Kristo. Mungu anazungumza kwenye neno lake, anazungumza na roho zetu. Lakini agano la kale Mungu anazungumza sana kwenye ndoto. Sawa?
Yes.
Amen.
Lakini still God is using it. Watu wanatumia na wanaota. Sasa what to do now? Tukisema sio sahihi na wakati watu wanashambuliwa na wanaumizwa, wanaibiwa, wanachukuliwa nyota zao, tunagundua still God can use it, though sio sehemu, sio nyakati zake kutumia. Lakini kwa sababu ya ufahamu mdogo wa kanisa, kwa kukosa maarifa ya kutosha kugraduate kwenye spiritual, Mungu bado ameendelea kuitumia kwa sababu anaona bado ni wachanga kiroho. Lakini ukumbuke kuna promise imetoka kwenye kitabu cha nani? Kitabu cha Joel sura ya 2 na mstari wa 28.
Yes.
Anasema hapo nyakati zitakapokuja, Roho wa Mungu atamiminwa kwa kila mmoja, wataota ndoto, wataona maono. Anaposema zile Roho wa Mungu atamiminwa kwa kila mmoja, anazungumza nyakati tulizonazo ambazo Roho wa Mungu ameachiliwa kwa kila mmoja. Hapo mwanzoni hakuna kila mmoja alikuwa anajazwa Roho. Alikuwa anajazwa Roho watu kama watatu tu. Makuhani, sawa, wafalme, sawa, na manabii, sawa, na wale ambao walikuwa wanainuliwa kama waamuzi kwa ajili ya kutetea taifa la Israeli.
Yes. Yes.
Ndio alikuwa anajazwa Roho wa Mungu. Lakini Joel anaposubiri, Joel anatabiri nyakati hizi tulizonazo. Akasema vijana wataona maono, wazee wataota ndoto, mabinti watatabiri. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa nyakati hizi ukisoma ile Biblia utagundua ni nyakati zipi ambazo anazungumza kama bado ndoto hazipo. Nyakati anazozungumza ni zipi? Utagundua anazungumza nyakati za Roho Mtakatifu kumwagika duniani. Ndio hizi. Ndio maana wengine mnaona sana, mtaota sana. Lakini tunaenda kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa ngapi?
We are going to Book of Job, chapter 43.
Yes. Mstari wa 14. Kuna mtu anaotaga? Nani anaotaga?
Is there anyone who dreams?
Sometimes unaweza kupata vision ukafikiri umeota, kumbe ni trance. Lazima utofautishe hivi vitu sana. Sawa?
Yes.
Tutaona kwenye kitabu cha Ayubu ndoto ina tofauti kidogo na maono na trance. Trance ni kama maono. Yaani ni vuva. Yaani unahama ghafla. Ulikuwa eneo fulani, ukuta ghafla umehama. Kama umezaliwa Dodoma, nashangaa ghafla niko Dodoma. Mbona naona kama niko Dodoma? Nabii anaweza kaa anaombea hapa na kuombea hapa, akamwambia niko Tanga. Trance tayari amechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama unafanya deliverance pia utakuwa unaona, kwa sababu nashangaa unasikia Tanga. Tanga imefanyaje? Tanga imefanyaje? Neno la maarifa ni kuja Tanga imefanyaje? Kumbe kuna kitu anataka udeal nacho Tanga. Kuna mtu ametoka Tanga hapa anataka kudeal na hicho kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alafu nikishafundisha hapa nita introduce vitu gani ambavyo vitu ambavyo sio kupuuzia. Usipuuzie ndoto. Na shetani tu. Halafu ikishakuwa ya shetani tu unafanyaje? Turuhusu shetani aendelee kutupiga maisha yetu. Turuhusu tuendelee kuota. Ni ndoto tu. Mwanangu, unasema na Mungu, usiseme ndoto tu alafu zinakudidimiza. Hapana. Kuna kitu cha kushughulika nacho. Tusiwe hivyo. Ukishakuwa mtu wa rohoni, kuwa rohoni kweli kweli.
Yes.
You know, the way you take things, for us we take things just lightly. Lightly. Yaani tunachukulia rahisi rahisi. Yaani kwenye ulimwengu wa roho au ajali. Yaani ulimwengu wa roho. Mwanangu, ukiona sisimizi kwenye ulimwengu wa roho, usichukulie ni sisimizi tu nimeona. I just sisimizi tu. Kuwa conscious na mambo ya rohoni.
Amen.
Unanisikia?
Yes, Baba.
Ukasikia tu neno, unatembea barabarani ukasikia maybe crash. Limekuja tu kwenye ufahamu wako crash. Ala, kumbuka hapo ni ulimwengu wa roho na communicate na wewe. Lakini wewe unaweza katembea ukapuuzia, sema eti nimesikia crash, au ukasema crash ukaondoka. Oh, my dear friend, be serious.
Amen.
Hicho kitu kuna kitu Mungu anataka kusemesha. Fika mahali sema ngoja nikae hata niombe. Nikae nitafakari niombe hata kunene kwa lugha nione Mungu, Roho wa Mungu anataka kuniambia ni mbona nimesikia crash. Crash maana yake ni nini? Ni kitu gani kinataka kutokea? Tafuta hilo neno la maarifa hilo. Tafuta maana ya crash kulijua kwanza, meaning origin ya maana ile. Sasa neno la maarifa, crash ni nini? Alafu relate, sasa omba Roho Mtakatifu relate, anamaanisha nini hapa? Anataka kujenga nini hapa? Neno la maarifa ni hatari sana kwa sababu neno la maarifa lazima ile eneo ulijue. Vile vitu anavyoongea na Mungu vijue. Kama uvijui vitakusumbua sana. Yaani swala la Mungu kuongea, swala la Mungu kuongea na wewe. Usijitofautishe yani. Hakuna namna yote unasema I'm a Christian, naenda kwa Mungu, ni wa Yesu. Alafu unajiseparatisha kutoka kwa Mungu kuongea. Sasa unaishi namna gani? How do you live? For whom are you living? Unaishi kwa nani? Unaishi kwa ajili ya nani? Sisi tunaishi kwa ajili ya Kristo. Kwa ajili ya Kristo tunaishi. Na kama tunaishi kwa ajili ya Kristo, maana yake sisi, sawa, ni kondoo wa malisho yake. Anazungumza na wewe kwa saa yote na kuna sehemu Yesu anataka aguse, aponye sehemu. Alafu uko karibu, anataka kukuambia wewe nenda pale, kaniwakilishe pale. Sasa anafanyaje? Atakutumia wewe tu, lazima aongee. Na ukijali, ukisikia na kufanya, kuna mabadiliko yanatokea kwenye maisha yako. Jaribu kuzungumza kidogo hivi vitu, alafu nikwambie moja wapo ya vitu ambavyo ndoto ambazo sio za kupuuzia kwenye maisha yako. I will mention few. Tutajaribu kuongea na namna gani utaona ishara zile na vitu gani vinatokea kwenye ulimwengu wako. Unajua kuna kiu mtu anakuwa naye anataka amsikie Mungu, lakini hana alternative way. Kwa hiyo njia ya kumsikia Mungu ni akaote ndio anafurahia ndoto. Lakini sasa kuna level nyingine, you can hear God at any time. Huna haja ndoto zitakusumbua sana. Na ukipenda kulala sana pia, lazima uote. Unalala masaa mengi. Saa 6, saa 7, umeanza saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, masaa mangapi? Matano. Saa 9, saa 10, saa 11. Sasa wana wa Mungu, hii inakuwaje hapo? Yaani kwa nini usiote tu? Sasa masaa yote hayo umelala tu kwenye usingizi. Nikaa sehemu kunena kwa lugha nataka Mungu anisikie. Nakaa sehemu nanena kwa lugha naanza kuona vision. Naanza kunielekeza cha kufanya leo na 1 2 3. Sasa kwa nini nitaabike? Mara nikazunguka, nikapita Dodoma, nilikuwa Dodoma maeneo fulani area A, sijui nini na nini na nini. Ya nini sasa kule kote kule? Acha naye mambo. Haleluya.
Amen.
Twende.
Tasoma kitabu cha Ayubu sura 33 kuanzia mstari wa 14 nasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hatambui.
Yes.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika kusudio yake na kumfichia mtu kiburi.
Tunaanza mstari mmoja mmoja. Amesema Mungu, kwa kuwa Mungu hunena na mtu.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili,
Ananena mara moja. Asiposikia mwanadamu atanena hata mara ya pili tena.
ijapokuwa mtu hatambui.
Ijapokuwa mtu hatambui, hajali, hatambui, anaishi tu.
Katika ndoto, katika maono ya usiku,
Katika ndoto. Kuna maono ya usiku na ndoto.
usingizi mzito wajiapo
Usingizi mzito wajiapo nani?
watu, katika
Usingizi mzito wajiapo watu.
usingizi kitandani.
Katika usingizi kitandani mwao. Sasa kama usingizi, kama muda wote umekaa kitandani na umestarehe kitandani na usingizi mzito, umeupenda usingizi, Unataka kitu gani kitokee? Mungu atakuja kuzungumza na wewe. Sasa kama Mungu hayuko karibu na wewe, nani atakuja kuzungumza na wewe? Kama Mungu hatazungumza na wewe wakati usingizi mzito umekaa kitandani unasubiri, kama hatazungumza Mungu, hatazungumza mwingine. Inategemea ukaribu ulionao na Mungu ili aingie hapo kwa haraka azungumze na wewe. Lakini kama Mungu hayupo, hajatokea kwa haraka azungumze na wewe katika usingizi mzito unaokuja kitandani, wakati usingizi mzito amesema yuko kwenye deep sleep.
Yes.
Unajua kuna mtu anaweza kalala ukambeba hivi ukamtoa nje asielewe kwamba amelala.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo Mungu unena mara mbili au mara tatu.
Amen.
Tumeshaona kwamba kumbe Mungu anaweza kutumia ile lango. Haleluya.
Amen.
Na mtu amenielewa hapo?
Yes.
Hivi vitu wewe makini navyo, ile eneo ninaloongea hivyo, kwa nini makini navyo sana? Mkiweza kumaintain na kuzuilia vizuri, maisha yako yataanza kunyooka. Kuna vitu tunaanza kuviona mabadiliko. I'm telling you, ni ukweli kabisa. Ukiweza kumaintain hivi eneo, kuta hivi vitu havitokei. Utaanza kumaintain. Utaanza kutembea. Na vitu vinaanza kumove. Maana yake ni mtu huru katika nchi walio hai. Lakini unaweza kawa huru katika nchi waliokufa. Wengine ambayo umeota tu uko wazi, uko uchi. Unakuwa umevaa suti yako nzuri chumbani kwako, au ni harusi. Mmeshakubaliana unataka kufunga harusi, unaonekana kabisa unataka kufunga harusi, mnakubaliana kwenye harusi, unafunga harusi kabisa. Alafu unajikuta tu kuna mtu, wana Mungu, mimi natafsiri ndoto mara nyingi, muda mrefu sana, watu wananitaka ndoto na tafsiri ndoto. Kwa hiyo najua area nyingi sana ndoto. Mtu ananiambia nimeota ndoto, nimefunga vaa gauni la shela, tumeenda ukumbini, ghafla tumefika pale ukumbini, yule mwanaume sikumuona tena, lakini nikajikuta niko uchi. Au nikajikuta mume wangu amevaa vizuri, ila mimi niko uchi. Tunafunga harusi. Ndoto ya kuwa uchi, kuwa naye makini sana.
Amen.
Hata tukwambia ni aibu, inategemea circumstance yake. Inaweza ikawa ni aibu, lakini saa nyingine sio ni aibu. Ni kama kuna sehemu umekorofishana na Mungu kabisa. Kwa mfano huyo ambaye ameota ndoto anaenda kufunga harusi alafu amefika kanisani. Wakati amevaa shela, watu wametokea pale na nini, akajikuta yuko uchi. Yeye hajavaa nguo na alitoka nyumbani na shela, alafu mume wake pale, amekutana na mume wake pale anapo mchungaji anaunganisha, akajikuta yuko uchi. Maana yake ni nini? Unaona hicho kitu eh? Utukufu wa Mungu hapo kwenye hiyo ndoa amelazimisha hapa kutakiwa kuolewa. Ndio maana yuko mtupu. Uchi ile maana yake neema imekuacha, baraka ya Mungu imekuacha. Kama Adamu anamuuliza Mungu, anamwambia, sijui nini na nini, niko uchi. Nani amekwambia uko uchi? Kitabu cha Mwanzo pale. Adamu, Adamu. Naam. Uko wapi? Sasa nimeogopa kwa sababu niko uchi sijui. Wakati kila kawaida alikuwa anatembelea bustanini pale. Utukufu wa Mungu umekuacha.
Amen.
Na hiyo sio shetani huyo. Ni Mungu kabisa, ni umekorofishana na Mungu, nenda katubu. Kusahisha hapa ni kutubu. Nisamee, ni rehemu, nageuza njia zangu, nabadilika, siende tena ninavyotakiwa kwenda. Inaweza katokea kwenye biashara. Kuna kitu Mungu amekuonya kwa biashara usifanye hiki. Au kazi. Kuna kazi fulani unataka kufanya kwenye ofisi Mungu hataki. Lakini kalazimisha kwenda kufanya, baadaye ukajikuta huko ofisini huko uchi. Jua hapa Mungu hataki mzee. Hiyo sehemu sio. Tafuta namna uko mwenyewe na wanaweza kukuua saa yote, kwa sababu ukienda sehemu hapo kukutana na mtu ambaye yuko spiritual na mapepo saa hiyo, kama Mungu amekuacha yuko pamoja na wewe, inakumaliza haraka. Kwa hiyo kimbia. Kuna nyingine kweli unaweza kupata ya aibu. Maeneo hayo sio ya kupuuzia. Usije kaona kirahisi rahisi. Chukulia serious, umiza akili. Shughulika na hicho kitu mapema. Eneo lingine ambalo watu wanaota sana, tokea na mtumishi wa Mungu. Nilikuwa chumbani, sijui na nini, nimelala, mama na baba akanitokea. Mama na baba akanitokea. Kamaona mzee Nklola akaja, akaniambia mwanangu, sikia nikaona nini? Ah, wana wa Mungu nisikilizeni vitu. Kweni makini navyo sana. Mtumishi wa Mungu ni eneo linalomwakilisha Yesu mwenyewe au Mungu mwenyewe au mamlaka ya juu ya Mungu. Kwa hiyo Yesu anaweza akaja asije kwa mfano kwa jinsi alivyo kwa sababu ya utumishi wake na nini. Akachukua picha ya kwangu tu akavaa, akakutembelea, akaongea na wewe. Kinachomata sana inabidi uangalie yale maneno anayozungumza. Hata shetani anaweza kumtumia picha ya mtumishi wa Mungu akaingia kwako kuja kukulaghai. Yale maneno yanaonekana katika ulimwengu aliyoongea uyakumbuki. Kama yanaonekana ni ya kumpa Yesu utukufu, hicho kitu ni kizuri usiki. Dili nacho, hakikisha unajua anataka nini, usikie nini. Kama kuna mambo ya makufuru aliyoongea, utajua ni shetani hapa mimi nanitega. Kwa nini nasema watumishi wa Mungu? Kwa sababu asilimia nyingi watu wa Mungu tumekuwa tunawaangalia, tunawaadmire, tunawapenda, tunawasikiliza. Kwa hiyo mara nyingi zinatumika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu ni kitu ambacho kinagusa moyo wako na nafsi yako haraka sana. Kwa hiyo yale maneno anayoongea yule mtumishi ndio utajua hapa ni kitu gani nifanye. Kwa hiyo ukuta anakutokea mtumishi wa Mungu amekasirika. Amka asubuhi usienda kazini kwako kwanza. Kaa huko ndani sahisha kwanza ya mambo. Jua kabisa hapa kuna Mungu, kuna mambo umekosea Mungu, kuna Mungu sehemu ambako Mungu anakukosoa, amekukasirikia.
Chukulia mzaha. Hawa hajakasirika, lakini amekuja akupa kitabu akamwambia chukua kitabu hiki hapa. Au amekuja akachukua kitu chochote akakulisha mdomoni. Au kitabu akakunyisha akakupa kitabu, kula kitabu mdomoni. Usichukulie kirahisi wewe. Inaweza katafuna maisha yako hicho kitu. Takiwa ukielewe ni nini. Au anakutokea mmekuta mmekaa naye, mmekaa tu hivi mnazunguka. Au akachukua koti lake akakuvalisha. Lazima ujue. Na wengi wamepokea huduma, nakutana wamevaa koti la mtu. Kuna mzee mmoja akaja na koti akakabidhi. Apostle fulani akaniachia koti lake. Unajua sasa hivi hapa Mungu anakuita kwenye apostolic. Unaitwa unakabidhiwa koti la mtu, nafasi. Unapokea nafasi hapo. Kijiti cha mtu mwingine alikuwa anakimbiza, huyu nyakati zake zimeisha, mnapokea wewe. Sasa unafanyaje? Lakini ujue namna ya kushughulika navyo, ujue sasa kumbe kuna kitu inaendelea hapa. Na mara nyingi wale watumishi wanaotokea mara kwa mara, unajikuta asilimia kubwa kuna kitu alichonacho yeye, unatakiwa kichukue kwake. Kuna namna fulani ya mtembeo anatembea nao, kuna kitu unatakiwa uchukue kwake. Au either neema alionayo, neema ambayo uichukue kwake, au karama alionayo ni sehemu ya kitu ambacho unatakiwa uchukue kwake. Mtembeo anaotembea nao, kuna kitu unatakiwa kipate kutoka kwake. Sasa tunaweza kapuuzia nyakati zako kupita hivi, kumbe Yesu alikutembelea. Uliomba, Yesu nikumbuke, sijui fanya kitu gani, sijui nini na nini na nini, alafu akutembelea mtumishi wa Mungu. Kuna kitu aliongea, alafu wewe hukujua, kwa kupuuzia, kama aliongea kitu hivi, kumbe Yesu ameshakutokea. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea mara kwa mara, wewe ni makini sana navyo. Unakuta mtumishi wa Mungu anakuja, anakuombea, anakuwekea mkono. Kumbuka yale maneno. Ukiweza kukumbuka kwenye ulimwengu wa roho alikuambia nini? Umeutamkia nini? Ukiamka mwana wa Mungu, mshukuru Mungu, shangilia sadaka hiyo, katoe na sadaka kwa. Kuna saa anaweza kawa ni mtumishi kabisa, roho yake imekuja, kuna saa anaweza kawa ni Yesu. Sasa Yesu akija hawezi, sio rahisi kukugusa hivi, yani ana utukufu wa ajabu sana. Kwanza roho yako itaelewa ni Bwana wangu, huyu ni Yesu. Utakuwa na mshtuko mkubwa sana na mtetemeko mkubwa sana kwako. Utakuwa unalia hata huwezi kuongea, unalia tu. Anaongea unalia. Mimi hapa wakati anaongea mambo mimi nalia tu. Nimeshagundua ni Bwana wangu, nalia. Alafu huwezi kumwambia. Hakuna mwanya utakaokuja hata siku moja useme Bwana sina hela. Bwana nibariki nifanye kitu gani. Huwezi kusema chochote. Yeye atakuja atasema sijui anakufunga funga na kitu gani pale, utasema chochote cha kwako. Anakufunga pale, anasema vya kwake, anadeliver vya kwake, wewe unabaki unalia tu, unatetemeka pale, basi. Anaondoka. Kwa nini singemwambia kwamba nataka hiki na hiki? Area nyingine ambayo sio ya kupuuzia kwenye ndoto. Sio ya kupuuzia, sichukulie mzaha. Na mtu anaotaga anaogelea kwenye maji alafu anazama. Ndoto ya kuogelea kwenye maji, unazama kwenye maji au unaogelea katikati ya bahari, haufiki mwisho, haufiki mwisho wake. Hata pale katikati tu unazama, alafu unakuja kushtuka, hujafika mwisho, hujamaliza ile issue, uko katikati. Pale ambapo unaona kama nazama kabisa na unua maji, unapiga kelele alafu baadaye unashtuka. Usichukulie mzaha hapa wewe. Ule ni uovu, yani kuna uovu mkubwa umekuzunguka hatari. Na hao ni watu. Ile bahari ni watu, ni uovu, vinywa vya watu imekuzunguka. Sasa unazamishwa pale, wanakuzamisha. Usichukulie mzaha bana. Kiamka mwambie Yesu ni rehemu, ni rehemu mimi, nishike mkono wako nisije nikaangamia. Maana watu wamekusanyika juu yako, wameamua kwamba ngoja tumuonyeshe huyu, ngoja tumfanyie huyu. Ile ni hilo moja ambalo unaona unazama, alafu hauna msaada. Unapiga kelele hamna anayekusaidia. La kuna nyingine pia unaweza kukuta hiyo hiyo umeota. Unaogelea, unaogelea lakini haufikagi mwisho. Kila mwaka unafikagi mwisho. Kuna uovu uko mbele yako, darasa la uovu ambalo unatakiwa uvuke uovu uende kwenye mambo mazuri. Lakini haulimalizagi. Kila nyakati zikija unapita pale pale alafu unarudia pale pale, unaishia hapo hapo. Unakuja kuanza maisha tena upya. Unaenda tena mwaka mwingine akuchukua darasa na kupeleka pale uvuke uovu, unaishia pale pale. Kwa hiyo unajikuta kuna watu huwa labda wanakuuzi, wanakushambulia, alafu nao unajibizana nao kwa maneno hivyo hivyo. Na mwakani tena itarudia vile vile. Hiyo ni kwenye familia au ni sehemu gani? Mtajibizana, watakushambulia au kwenye ukoo wenu, alafu wao nao utajibizana kwenye maneno. Utaishia pale pale, utaishia kwenye ile bahari ambayo hauimalizagi. Area nyingine ambayo pia inasumbua watu wengi, wanyama kwenye ndoto. Eda wanakukimbiza wanyama. Eda wanakukimbiza, hawa hawakukimbizi. Tayari sana. Usipuuzie. Kondoo, Biblia inamtaja kondoo ni mnyama, sio? Simba wa kabila la Yuda ni Yesu.
Yes.
Naye yupo. Naelewa hicho kitu eh? Kwa hiyo siku nyingine unaweza kukutana unakimbizwa na simba kabisa. Sasa wewe sio simba wa kabila la Yuda. Simba wa kabila la Yuda hajaja kuleta kitisho kwako. Hiyo ni roho, sawa, ya vitisho ya watu wenye mamlaka. Wakisema hivi una freeze. Kila kitu unakitupa upo, huna nguvu tena. Anaweza kaa ni bosi kwenye mazingira yako ya kazi, au akawa ni ndugu mkubwa kwenye familia, baba yako au mama yako, ana power kuliko wewe. Akikusemea huna nguvu yoyote. Akisimama hapo anakutisha tu. Yaani kila kitu unachokifahamu wewe unaacha vyote. Ni mamlaka hao. Unaweza kuona simba, ukamwona chui, ukamwona mamba. Mamba anaonekana sana eneo hilo, anatishiaga sana. Kwa hiyo unajua ni mtu mwenye mamlaka kuliko wewe. Anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu pia ana mamlaka kuliko wewe. Wengine wanakimbizwaga na ng'ombe. Anasikia ng'ombe, kimbiza ng'ombe juu ya mzee hapa, wajamaa wa kwenu, mizimu ya kwenu imeamka.
Anakimbizwa na mbwa. Mbwa ana saini hizi mbili kwenye ulimwengu wa roho. Ukisikia wanabweka, ukimbiza anabweka, hao ni wachawi wa mji, walinzi wa miji. Amekuja amekung'ata ng'a. Kiamka asubuhi mtafute mtumishi wa Mungu. Deliver me, baba ni deliver me. Unaanguka kwenye uzinzi kesho yake. Nimesema anawakilisha saini mbili. Roho ya uzinzi and the mere contact aliyokutana nayo. Lakini ukikutana naye barabarani anabweka, unataka kupita kwenye barabara afa anabweka pa pa kwenye mji wanabweka wanakutishia. Hao ni wachawi. Nyingine pia wanyama anazungumza pale kwa wanyama pia. Wanyama hapo. Paka. Eda anapigana na wewe, unapigana naye, anaonekana kwenye mazingira yako, anawakisha pia sign ya witchcraft. Chawi pia sumbua sana. Sasa mara nyingi kuna siri nyingi sana viumbe hawa wanyama hawa. Hizi roho zinavaa wanyama mbalimbali, alafu zinajificha. Wewe zinakujia wewe kwa namna hii, alafu usielewe. Kuna maombi unatakiwa uombe pia, nafichua kila roho itakayokuja kwa namna ya mnyama, kwa jina lake, kwa sura yake, naifichua ije halisi. Kama ni mchawi haja halisi nitamkuta. Utakuta jirani yako unayemfahamu hapo. Siku nyingine anakujanga mpaka siku hiyo anakuja unamuona wazi kwa wazi kwa sababu uliomba. Hawezi kujibadilisha tena kwa sababu ile nguvu imeshamzidia. Anakuja anafikiri kwamba anajibadilisha kama jana, alafu anaanikwa mbele. Na nyakati nyingine dawa ya wachawi ni hivi. Ukiwa mazingira unayoomba, kama maneno yako nayaamini yana kinywa cha Mungu ni kinywa cha Mungu na yana nguvu. Nasema chochote yote atakayetoka kwenye mwili wake leo, aruke kwenye ile anga kama mchawi, asirudi mwilini. Siku hiyo utasikia kwenye huo mtaa ameanguka mtu live yuko uchi. Hawajaanguka, mama jirani fulani fulani amekufa. Amesisi tu. Sasa hajarudi mwilini. Sasa kama hajarudi mwilini, nafsi ilitoka ikaondoka, piu, imepotea. Ilipeperushwa na maneno fulani ya mtu wa Mungu. Haikurudi. Basi asubuhi Google inabaki pale naoza. Natoka hivyo, ni live kabisa hivi vitu. Hivi vitu ni halisi kabisa. Kwa hiyo picha za wanyama pia msizipuuzie. Bwana Mungu, tumeelewana hapo?
Yes.
Ni area nyingi sana, kuna vitu vingi tunaota sana. Sawa? Tunaota sana. Lakini vya msingi sana ambavyo watu wanakutana navyo mazingira kama ni haya. Hizi ni common. Tumeziencounter sana na hatuwezi kujadili nazo vizuri, zinaharibu maisha yetu sana. Nyingine unakutana na hela kwa kilema, nampa kilema hela, nampa chizi hela, au unabadilishana hela na mtu shilingi 5 5 hizi 200 200, au mtu anakuibia hela, ana transfer hela, anachukua hela zako, anakunyang'anya hela wewe. Usichukulie kirahisi. Eda kuna kitu umetransfer kwenye ulimwengu wa roho, amechukua mtu hapa mbaya. Eda inaweza ikawa nafsi yako imeondoka hapo, nyota yako imeondoka, kitu kizuri, a tertiary things, vitu vya thamani kwenye maisha yako kimeondoka, baraka yako imeibiwa hapo. Lakini ile fedha ni kitu cha thamani sana, wamekuibia kwenye ulimwengu wa roho. Utaanza mambo yanaanza kuyumba yumba hapo, uchumi hauendi vizuri nini, vitu vimeshachukuliwa. Haleluya.
Amen.
Usichukulie mzaha hapo.
Yes.
Ukiamka sema yoyote aliyechukua cha kwangu malaika pita feka. Usimwache siku hii kapita. Ukiamka asubuhi saa ile ile, hata kama saa 8 umeshtuka saa ile ile. Nimekutana na chizi akachukua hela, akaninyang'anya, akachanganya hela, akachukua hela zangu. Bwana Mungu, mara nyingi zile hela mnazotoa kwa wale watu wanaokaa chini hivi, ile maagent wa kuzimu wameweka. Ni hamjui. Unajua maana ya kutoa ni kubarikiwa. Kubarikiwa.
Yes.
Maana ya kutoa ni kubarikiwa.
Yes.
So naelewa maana hiyo. Kwa hiyo nikitoa nimembariki mtu na natarajia kwamba I give man someone spoke a word. Anatoa neno, atamka neno. Sasa mara nyingi tunatoaga hela kwenye wale watu. Hatujui madhara yake. Unafunga maisha yako, ungamaanisha na madhabahu za ajabu ajabu. Imagine wao wanaomba siku zote hivyo wabadilike mpaka wanakufa, wanaishia maisha yao pale pale. Ni kazi gani hiyo? Ukimchukua pale, ukimpa kazi nyingine, ukimfungulia biashara, atatoka kesho yake utamkuta yuko posta pale pale barabarani amekaa pale. Ila hawezi kufanya. Hela haitolewagi kila sehemu. Hata kama ni madhabahu unatoa, hela sio kila sehemu unatoa toa tu. Hata kama ni sadaka unatoa. Tena sadaka ndio kwa makini sana. Alafu wengine wanachukuliaga sadaka kabisa na wapelekea wale watu. Mahali ilipo sadaka yako ndipo na nafsi yako na moyo wako ulipo. Sasa unapeleka sadaka unaambatanisha na mtu wa namna ile. Nasema mafungu ya 10, sisi tatoa kwa wachungaji, tatoa kwa wahitaji, maskini naenda kwa hapa maskini. Maana yake umejiambatanisha na maskini kwenye maisha yako. Haleluya. Na mtu amenielewa tunavyozungumza.
Amen. Yes.
Bwana Mungu, hivi ningeweza kuzungumza somo la leo, ningeweza nikazungumza ndoto na nyakati zetu. Mna encounter vingi, mnakutana na vingi, haviko kwenye Biblia, lakini ni ndoto ile zinawapeleka mazingira tofauti, kwa sababu wanachukua, wanaakisi mazingira mnayoishi, ndio wanakuja kwenye yale mazingira. Kipindi cha kina Daniel walikuwa wanaota vitu ambavyo kwenye mazingira yao. Kipindi cha kina Yusufu anaota masuke na ng'ombe wanene. Yusufu kumbuka alikuwa anachunga ng'ombe. Ng'ombe wanene wanaliwa na ng'ombe waliokonda. Ikashindikana, masuke makubwa mapana yakayala, yakayameza masuke membamba yakameza manene. Ni vitu ambavyo alikuwa anafanya, alikuwa analima yule. Kwa mazingira yake yakaja vile vile. Akaelewa hii miaka, hii ng'ombe wanene haya ni miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya shida.
Alafu ile shibe inaliwa na miaka 7 ya njaa nyingine itakayokuja. Kwa namna hii huko tunaachana nako. Ninaelekeza namna gani ya kudili na hivi vitu. Sawa? Hatari ya ndoto au maono unayoyaona ni kuyaacha tu yaje yatokee kwenye mwili. Yakitokea kwenye mwili ndio yanakuwa na nguvu, ndio hatarishi kwenye maisha yako. Lakini hayajatokea kwenye mwili hayawezi kukuathiri chochote. Kwa hiyo ukiamka asubuhi, ukielewa hiki ni kitu kibaya, sijaelewa maana yake ni nini, lakini katika ulimwengu wa roho hakijaja vizuri na sio kibaya. Ninaomba rehema kwanza, kwa sababu labda mimi nimefungua mlango mwenyewe, nimeruhusu haya mambo ni hataki. Ninaomba msamaha kwa Mungu. Cha pili nitakachofuata, nitazuilia kwa jina la Yesu, haitatokea kwenye maisha yangu. Naifuta, nakataa, hakitatokea.
Amen.
Kama ni kitu aliiba, una retrieve back. I retrieve it in the name of Jesus. Kama alinichukulia pesa yangu, nairudisha kwa jina la Yesu. Natumia na malaika katika jina la Yesu, rudisheni kila kitu kilichoibiwa kwenye maisha yangu. I restore back. Ukifanya hivyo, Bwana Yesu asifiwe, una uwezo wa kuruhusu kile kitu hakiwezi kutokea kwenye maisha.
Amen.
Hakitatoleta madhara kwenye maisha, hakitatokea. Kisipotokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama, hakileta madhara. You feel the consequences of something because happened in your, kimetokea kwenye mwili wako. Lakini kama kitokea kwenye mwili wako, huwezi kufikiri, huwezi kukisikia, huwezi kukifeel kile kitu. Sawa? Haleluya. Kuna mtu amenielewa? Sasa hiyo ndio dawa ya kudili navyo ili usiruhusu vikitokea kirahisi rahisi kiharibu maisha yako. Kingine, mara nyingi ndoto ya kibali, kupoteza kibali. Unaota ndoto au kucheleweshwa. Hivi vinazongea hapa. Unaota ndoto, unaenda mahali unaomba kazi. Ila ulisoma chuo, umemaliza chuo kikuu, vyeti hauna. Unaenda unapeleka barua sehemu, unaenda kutafuta kazi, lakini vyeti hauna. Na umemaliza chuo kikuu kabisa na vyeti vyako vipo, lakini unakuta unaenda kwenye ofisi una submit, alafu unajikuta hauna vile vyeti. Jua hapo ni kibali huna. Au unapita barabarani, unaonyesha kunapita sehemu, unaonyesha, unajikuta una passport unatakiwa uwe nayo kuvuka hapo, una ile passport. Kuna kibali unatakiwa uwe nacho, hauna kile kitu. Unajua kabisa hapa hii ni kibali. Hiki kitu nikipata ni kibali, kinahitaji lazima niambatishe na mtu wa Mungu anitamkie kibali. Hapa ni kibali kimekosekana.
Yes.
Nafungua eneo nyingi ambayo juu na vitu maisha yetu yako huku kwenye haya mambo ulimwengu wa roho. Unapita mahali unajikuta polisi wamekaa wanakagua, alafu ukajikuta unakaguliwa, kaambiwa andika jina hapo, ile sehemu uliyoingia, ofisi uliyoingia, kaambiwa bana hapa wewe una cheti kiko, una kibali cha kuingia ndani, kadi iko wapi, cheti kiko wapi? Ile chote ni kibali kile. Usichukulie mzaa hicho kitu utakipata kweli. Kama utachukua hatua kukimbia haraka kutafuta mtu wa Mungu akutamkie neno. Tulipoteza hivi hivi. Ni nafasi nzuri unaweza kupoteza. Ni ya biashara unaweza kupoteza, ni tendo unaweza kupoteza. Haleluya.
Amen.
Sasa kucheleweshwa iko hivi. Unaweza ukaota. Unasafiri, umefika kwenye mji fulani. Sasa ulipofika pale, watu wamekukaangisha tu, wamekusubirisha pale. Nataka kuingia kwenye ile jengo, unataka kukaa, uingie huko, hauoni, unaingia, kuna watu wamekushikilia hapo nje wanakusubirisha tu, kaa, usubiri tu, wanakukalisha tu, kaa hapo usubiri. Wengine wamekaa kule ndani, wao huruhusiwi kuingia ndani, kuna watu kule ndani huwezi kuingia mpaka watoke. Au umewekewa mguu wa chura kwenye mguu wako, au bata amekukanyaga kwenye mguu wako. Kabisa hapa ni hatima haitembei. Hapa nimecheleweshwa, roho ya kuchelewesha hatima yangu. Unaona bata anavyotembea, anavyojivuta. Slow motion, yani maana yake umewekewa kitu cha namna hiyo. Usiweze kutembea speed. Biblia inasema neno lako ni taa na mwanga njia zako. Sasa amelenga hilo hilo, miguu ni hatima. Amelenga pale pale. Kaika vitu kama hivyo. Amekuzuilia. Una struggle, una struggle, huwezi kwenda. Umecheleweshwa hapo. Una roho ya kucheleweshwa hapo. Wamejipanga, unakuta watu kule kwenu wamekaa, na mizimu ya kwenu imepanga hicho kitu imekaa. Wanazuilia, huwezi kuingia kwenye ile jengo, unataka kuingia kwenye jengo fulani, wakapoteza njia. Ukaanza kuhangaika kwa yumba, ukatafuta njia nyingine, ukaenda kuzunguka njia nyingine tena. Ona Mungu unacheleweshwa pale. Unazunguka njia nyingine, unatafuta njia. Njia ya kuingia naifahamu ni hii hapa, lakini siioni, imepotea. Huioni tu, unatafuta pale kuingia, unatafuta ile njia, utafuta mtu akuelekeze pale, huoni. Jua kuna roho zimejipanga hapa za kuchelewesha, zimepotezea muda. Amka, omba, funga, pasua hicho kitu. Omba neema. Nenda kwa watu wa Mungu wakuongezee neema nyingine, omba. Sema katika jina la Yesu kucheleweshwa. Napambana na hiyo roho ya kucheleweshwa. Tavuka, nitapita kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengi ndoto nini mnazoota zinachezea humu. Humu. Hapa hapa wengi zinapitaga humu. Haleluya.
Amen.
Ukiweza kudili navyo maisha yako yanabadilika. Kumbuka Mungu anavyoongea, eda vinafunuliwa, anataka ugraduate utoke hapo, akuonyeshe kwa furaha, akuonyeshe kwa ajili ya show, anamaanisha hivi, mwanangu, shughulika na ile eneo. Nataka kukubariki, nataka nikutoe hapa, lakini umechelewa. Kila siku unakaa hapa, umekwama hapa muda mrefu. Ndio nia ya Mungu. Biblia inasema Yesu anasema mwivi haji ila kuchinja, Kuua na kuharibu. Ila Yesu alikuja ili tuwe na uhai kisha tuwe nao tele. Kazi yake anatuonyesha ili fanyaje? Tutoke pale tu graduate. Hallelujah.
Amen.
Malaika mara nyingi wanaongea na sisi kwenye ndoto, wanatembea kwenye ndoto. Malaika wanatembea kwenye ndoto sana, wanakuja sura za watu tunaofahamu. Kwa sababu una uwezo, una nguvu ya kuhimili kile kishindo cha malaika, kwa sababu ni vitu vitakatifu pia, vikikuingia unashtuka sana. Kwa hiyo wanakuja saa nyingine kama sura ya mtu unamfahamu. Wanaongea papa, wanakuachia ujumbe, unaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.